Ndugu zangu wananchi wa Kagera, kwa niaba ya mkuu wa mkoa na kwa niaba yetu sote, awali ya yote niwashukuru sana kupitia kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na maombi yetu na nia yetu ya kuja. Kushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ombi lako la kutuomba tuje mahususi kuja kueleza sura, mustakabali na hali halisi, matarajio, madhumuni na malengo ya mradi wetu wa kusafirisha mafuta ghafi kutoka Uganda kule Hoima au Kabale kuja Tanzania yanapopitia Tanga kule Chongoleani na kwenda nchi za nje. Mradi huu unahusu nini? Vizuri nikasema kwa kifupi sana. Katika hilo ningependa sana nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kwa kukubaliana kwamba mafuta ambayo yamepatikana kule Uganda karibu sana na Ziwa Albert, badala ya kupita nchi nyingine yapite Tanzania yanapouzwa kwenda nchi za nje. Kwa niaba yenu na kwa niaba yetu sote tuwapongeze sana marais hawa wawili. Fanya kazi kubwa sana ya kutusaidia na hasa kwa upande wetu Tanzania, kwa kuwa bomba inapita asilimia zaidi ya 80 kwetu. Sasa haya mafuta yatakayopita kwa upande wa Tanzania yatachukua eneo kubwa sana. Kwanza yatachukua takriban mikoa 8 ambayo mafuta hayo yatapita. Na mkoa wa kwanza kabisa utakaopigiwa hodi baada ya bomba tu kutoka kule Uganda ni mkoa wa Kagera. Na ndio maana tuko hapa, kati ya mikoa 8 mkoa wa Kagera ukiwa ni mmoja wapo. Mikoa mingine ni Kagera, Geita, Shinyanga, Singida, Dodoma, Manyara, Arusha na Tanga. Huko ndio mafuta yatapita. Lakini mlango wa kwanza kabisa anapiga hodi ni Kagera. Kwa nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Kagera kwa niaba yao Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wengine wa serikali kwa kuwa watulivu kipindi chote tangu mradi huu umeanza kuzungumzwa na kuanza kutekelezwa. Tunawapongeza sana katika hili. Kwa kama serikali tuna jukumu la kuwaeleza wananchi mara ambako bomba linapita, madhumuni yake, manufaa yake, wajibu wetu pamoja na mahitaji mengine. Na ndio maana leo tuko hapa ili kuwaeleza wananchi wa Kagera kwanza, ili waendelee kuunga mkono mradi huu, lakini pili, wachukue fursa zinazotokeza katika utekelezaji wa mradi huu kwa kuwa wao pia kwenye mtandao ambako bomba litapita. Lakini tatu, wajibu wao ni nini, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa awali katika maeneo ambako bomba litapita, lakini pia na manufaa mengine mbalimbali ambayo wananchi wa Kagera kama Watanzania wengine ambako mradi utapita watakaponufaika nao. Kwa hiyo tumeona tuje kuelezana hayo, lakini tujadiliane namna bora ya utekelezaji wa mradi huu mara utakapoanza kutekelezwa. Hilo la pili. La tatu, katika mkoa wa Kagera mradi utakuwa na pumping station mara ambapo mafuta yatasukumwa. Hapa nchini kwetu zitakuwa 4, 2 zitakuwa Uganda, na kati ya zile 4 pumping station mojawapo itakuwa katika mkoa wa Kagera ambayo itakuwa Kyaka. Kwa ni jambo la kujivunia sisi tunapata pumping station moja kati ya zile 4, na inayofuata itakuwa Singida, alafu zinazofuata zitakuwa Tanga kwa ajili ya kuyashusha mafuta spidi yake. Lakini pumping ya kwanza itakuwa ni pumping ya lengo la kuyasukuma mafuta ili yaweze kutiririka kwa kasi kabla hajafika Tanga. Na karibia Tanga kutakuwa na pumping station moja ya kwanza na ya pili ambayo itashusha speed ili yakatue kwenye matanki karibu na bahari yetu kule bandari ya Tanga. Kwa hiyo kutakuwa na pumping station moja, lakini kutakuwa na kambi mbili katika mkoa wa Kagera. Kati ya kambi 12 tutakazokuwa nazo kuna jumla ya kambi 17. Kwa kutakuwa na kambi mbili za ujenzi wa mradi ambazo kwa kiasi kikubwa zitaajiri wa Tanzania na hasa hasa wana Kagera. Kambi ya kwanza itakuwa Mreba na kambi ya pili itakuwa Mishenye. Kwa hizo zote zitaajiri wa Tanzania wa maeneo haya. Na mpango wetu mahususi maeneo kama hayo, ajira za msingi na hasa ambazo sio za kitaaluma sana, lazima zichukue watu ambako mradi upo eneo hilo hilo. Yale mambo ya kitaalamu yatachukua kwa Watanzania wote wakiwemo na wananchi wa maeneo yale.
Nimelazimika kutaja haya ili kusudi wananchi wa Kagera muweze kujua fursa. Lakini la tatu, bomba hili lenye urefu wa kilomita 1445, urefu wa kilomita 1147 utakuwa Tanzania. Kwa kilomita 300 tu na kitu ndio zitakuwa Uganda. Kwa hiyo asilimia 80 ya bomba hili liko Tanzania na asilimia 20 ya bomba liko Uganda. Maana yake ni kwamba manufaa makubwa sana ya bomba hili pia tutayapata Watanzania kwa sababu inapita eneo kubwa. Na maana yake kama inapita eneo kubwa, maana yake ajira zitakuwa nyingi zaidi. Ingawa na wajibu wetu wa kulilinda itakuwa mkubwa pia zaidi. Taratibu za kiulinzi inabidi tulilinde kwa ukubwa zaidi kwa sababu inapita sehemu kubwa. Hii ina maana itatoa fursa kubwa, lakini na majukumu yetu yataongezeka. Tutahitaji kutoa ulinzi, tutahitaji kutoa supply ya vyakula wakati wa ujenzi, maji na miundombinu nyingine, malazi na kadhalika. Mbali na hizo ajira ambazo nimesema za moja kwa moja. Lakini pia katika bomba hilo lenye urefu tunaotaja, katika mkoa wa Kagera kutakuwa na kata 20 zinapitiwa na mradi huu, kata 20 zinapitiwa na mradi huu katika mkoa wa Kagera, na vijiji 34 na vitongoji 117 katika mkoa wa Kagera. Mimi nadhani mngepiga makofi kidogo. Ni eneo kubwa litapitiwa. Kwa hiyo wana Kagera watakuwa na wajibu kubwa, si kulilinda tu, lakini kupata fursa nyingine katika kulitumia bomba hili. Tukumbuke mahali ambako bomba litapita kutakuwa na manufaa, kwa sababu miji ile ambako bomba litapita itakuwa, kutakuwa na fursa za kibiashara, kuna miundombinu itaimarishwa na kadhalika. Kwa hiyo yako manufaa ya moja kwa moja wana Kagera watayapata, ingawa na majukumu ya kulinda bomba vile vile yataongezeka kwa sababu inapita sehemu kubwa. Ndugu zangu wananchi, mradi huu utaajiri takriban Watanzania 10,000 na hasa wakati wa ujenzi, na takriban 200 na kuendelea mradi utakapokamilika na wakati wa uendelezaji. Hizo ni ajira za aina mbalimbali, lakini yako manufaa mengi. Nitangulie tu kusema mabomba ambayo yatakayojengwa yatakuwa na upana mkubwa inchi takriban 24 na litaweza kupitisha mafuta ambayo yanatoka Uganda takriban mapipa 216 kwa siku. Kila siku mapipa 216 yapitapita kwenye bomba, na atakapokuwa yanapita kila pipa itaweza kulipiwa mara ushuru wa takriban dola 12.2 ambazo zitaingia serikalini na wabia wengine kama manufaa ya mradi huu. Kwa kutakuwa na manufaa makubwa sana, mbali na kodi nyingine zitakazolipwa, mbali na ajira nilizosema, mbali na kukua kwa miji na maeneo mengine, ni manufaa mengine pamoja na kukua na kuongezeka kwa uwezo wa bandari yetu ya Tanga.